Njoo, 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 njoo kaka, njoo mama, njoo baba, njoo. Sehemu nyingi umezunguka, kwa Yesu sasa njoo. Tatizo lako umezunguka nalo sana. Sehemu nyingi umezunguka, kwa Yesu sasa njoo. Njoo mama, njoo ufanyiwe maombi, njoo uombewe.
Basi kwa majina ni Prophet David Maina wa Yahweh's Evangelistic Revival Ministry hapa jijini Nairobi. Kanisa letu liko katika jumba linaloitwa Musa House, ghorofa yake ya pili. Jumba lenyewe liko katika maeneo ya OTC, na tena tuko katikati ya stage mbili. Stage ya kwanza ni stage ya magari ya kuenenda Ukambani inayojulikana kama Adhusi. Nao stage ya pili ni stage ya magari ya kuenenda upande wa Kayole ya mabasi ya Forward. Ukiwa tu maeneo yale, waweza kunipigia simu iliyoko kwa runinga yako, nitakuelekeza, utaweza kuingia, tukaabudu, tukaomba pamoja, na hakika rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Ningalitaka nikutangazie siku ya leo, tuko na siku 5 katikati ya wiki ambapo unaweza kuja kwa ofisi, tukae chini pamoja, tuombe pamoja, na Mungu atatetea maisha yako. Nayo ni siku ya Monday hadi siku ya Friday, tena siku ya Jumapili. Usikae kwa nyumba, tafuta nafasi njema, njoo tuweze kuabudu, kuomba pamoja, na Mungu wetu atapigania maisha yako. Hakuna janga lolote lile ambalo Mungu wetu haliwezi. Iwe ni magonjwa katika mwili wako, iwe ni matatizo katika biashara yako, iwe ni matatizo katika nyumba yako, iwe ni matatizo katika kazi yako, iwe ni matatizo kwa watoto wako, tafuta nafasi, njoo tukaweza kuomba pamoja. Na kila madhabahu ya giza yamekuwa napigana maisha yako, hakika Mungu wa Israeli ataenenda kuyapigania maisha yako. Ningalitaka tazama kwa runinga yako, kuna nambari za simu nimekupatia, nataka zitumie kwa njia moja. Niandikie ujumbe, nijulishe ni hitaji gani lile, nami niwe na wakati mwema nikaweza kuenda mbele zake Bwana, nikaweza kuomba kwa ajili ya lile hitaji, na Mungu wa Israeli ataenenda kuyapigania maisha yako. Kisha ningalitaka kuwa mkarimu, chukua ile nambari ya simu, support kipindi hiki, chukua sadaka yako, iwe ni shilingi 100, shilingi 200, ama chochote kile utakachoweza, weka tu kwa ile nambari na kitakuwa cha msaada kugharimia kipindi hiki, na Mungu wa Israeli hakika atayabariki maisha yako, atakubadilishia hali. Hakuna mtu yeyote aliyegharimika kwa ajili ya kazi ya Mungu naye Mungu wetu akamwachilia. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, usikuwe mchoyo, chukua tu sadaka yako, toa, na Mungu wa Israeli atayakumbuka maisha yako. Ningalitaka mpendwa mtazamaji niweze kuligeukia neno ambalo Mwenyezi Mungu amelitia katika kinywa changu, nikaweza kulinena juu ya maisha yako. Na hakika kuanzia siku ya leo ninajua kitu kimoja, ni ya kwamba neno hili liko na uhai ndani yake, neno hili liko na uwezo ndani yake, na litabadilisha hali zako, litabadilisha maisha yako. Kile kinahitajika litegee sikio, naye Mungu wa Israeli atayatetea na kuyapigania maisha yako, na hakuna janga limekuwa linatesa maisha yako litaenenda kusimama tena, maana mkono wake Bwana utaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Neno lake Mungu tutalipata kwa kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ikiwa ni ya 9. Wacha nikapate kulisoma. Petero akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petero akajiinua akaketi. Hilo ndilo neno ambalo Mungu amenipa nikalinena juu ya maisha yako. Tumesoma kuhusu mama anaitwa Tabitha, kwa jina lingine alikuwa anaitwa Dorokasi. Bible inapeana maneno mema juu ya huyu mama. Maandiko yanasema ya kwamba Dorkasi ama Tabitha alikuwa anaenda kwa nyumba yake, anashona vikapu, anashona masweta, anapatia wale wakina mama wajane. Na Biblia inasema ya kwamba ikafika wakati akagojeka na akafa. Wale akina mama aliokuwa anasaidia, Biblia inasema ya kwamba wakati mwambio wakaenenda kwa Petero, wakapiga magoti, wakamlilia Petero, wakimwambia Petero, njoo, yule mama tuliyempenda aliyekuwa anatujali ameweza kufa. Hebu tazama mpendwa mtazamaji, kwa nini Tabitha amekumbukwa? Ni kwa sababu ya matendo mema. Wewe kuna jambo umetenda, Mungu wa Israeli akakukumbuka. Inaweza kuwa biashara yako imeanguka, inaweza kuwa kazi yako imeanguka, watoto wako wanahangaika, yaani mateso chungu nzima, hata kwa mwili wako hakuna afya njema. Ni tendo gani umelitenda Mungu wa Israeli akukumbuke? Hebu angalia Tabitha, Biblia inasema ya kwamba aliwajali akina mama wajane. Wewe umejali kitu gani? Umetenda jambo gani? Mungu wa Israeli akukumbuke, ayatetee maisha yako. Umekuwa unaenenda kwa nyumba ya Mungu, lakini unakuja mikono yako umegharimika kwa ajili ya kazi yake Mungu. Wakati kipindi kama hiki kinaendelea, umegharimika, umetenda kitu gani? Bwana aweze kukukumbuka. Maandiko yanasema ya kwamba wakati Petero aliletwa yule mama, wale wa mama wako nyamaza, wakatoa zile sweta, wakatoa vikapu, wakamwambia Petero, angalia, huyu mama alitusaidia, alitushonea viondo, alitushonea masweta, yani alitujali, yani matendo yake Tabitha yakanena mbele zake Mungu. Nataka nikutangazie siku ya leo, huwa mtu wa matendo mema. Wakati kazi ya Mungu inaendelea, nyosha mkono wako, wacha Bwana akuone ni kitu gani umetenda kikaguza moyo wake. Huyu mama kwa jina Tabitha akayatenda matendo mema, naye Jehova akiwa mbinguni akanyosha mkono wake, sio kumponya tu, maana alikuwa tayari amekufa, akafufua maisha yake, akaifufua nafsi yake. Nataka nitangaze siku ya leo, haijalishi ni ugonjwa gani umeabana maisha yako, tenda matendo mema. Haijalishi jambo gani limeasonga maisha yako, hata kama biashara imeanguka, hata kama kazi yako imeanguka, unaponyosha mkono wako na kutenda jambo jema, Bwana akiwa mbinguni atapata kulitazama, ataponya maisha yako. Nataka siku ya leo usinyamaze pale kwa nyumba, tenda jambo jema siku ya leo. Wakati naendelea na hiki kipindi, chukua kitu kidogo, chukua sadaka yako, weka kwa hiki kipindi. Wacha Jehova akiwa mbinguni aone matendo yako mema, na akishaona matendo mema, yale mafuta ameyatia juu yangu yatatua juu yako, yale mafuta ameweka kwa haya madhabahu yatatua juu ya maisha yako. Usikubali kuangalia upande na upande, chukua hatua ya imani, tenda matendo mema, na wakati Mungu wa Israeli atayaona matendo yako, biashara yako iliyokufa itaweza kuamka tena, mzee wako aliyenenda atarejea kwa nyumba. Kile chochote ambacho umepoteza Bwana atapata kukurejeshea. Afya yako iliyopotea Bwana atapata kukurejeshea. Hakuna mtu yeyote alitenda matendo mema Bwana akamwachilia. Tabitha akakumbukwa kwa sababu aliwajali wajane, aliwashonea masweta, akawashonea vikapu. Bwana akaona matendo mema akamkumbuka Tabitha. Kuna wamama wengi walikuwa wamekufa majira yale, hawakupata kufufuliwa, lakini Tabitha aliyatenda matendo mema, Bwana akanyosha mkono wake na akapata kumrejeshea uhai wake. Ndugu mpendwa, dada mpendwa, na kutangazia siku ya leo, tenda tendo Bwana akapata kuliona, na maisha yako kuanzia siku ya leo hayatabaki yalipo, lakini mkono wake Bwana utaenenda kuonekana juu yako. Sasa hivi nataka nikuelekeze kanisani, lakini kabla tuingie kanisani, nataka nambari ya simu unaiona kwa runinga yako, niandikie ujumbe. Jambo gani hilo limekuwa ni tesi kwako? Wacha nipate kulijua, nienende nalo mbele zake Bwana, na hakika Mungu wa Israeli atapata kuingilia kati. Nawe mpendwa, challenge yangu ni moja, nambari ya simu utakayotumia kunipigia, utakayotumia kuniandikia ujumbe, weka sadaka yako igharimie kipindi hiki, na Mungu wa Israeli atakupigania, atakutetea, atafungua milango yako. Tuingie kanisani, na baada ya kutazama wapendwa wawili watatu walioingia mahali hapa, Bwana akawatendea, nitarudi kwako tuombe pamoja, na mkono wake Bwana utaenenda kuonekana juu yako. Karibu tuingie kanisani. Amina.
Rĩu twĩre rĩtwa rĩaku.
Rĩtwa rĩakwa nĩ Henry Mũhĩnja Macharia.
Ehe.
Ĩĩ ndiĩ.
Ũthĩnagio nĩ kĩ mwĩrĩ waku?
Mwĩrĩ wakwa thĩnagio nĩ kũganda gũkũ ũguo, gũkũ nginya kũgũrũ gũkũ ngoragwo kũganda kũganda kũganda.
Ũkaganda kũu nda. Ehe. Ũiguaga ũgandĩte kuma rĩ?
Ĩĩ, kuma ta mwaka mũthiru ũmwe.
Ũgĩthiĩ ũiguaga ũgandĩte na ũkanyita ũkaigua ũgandĩte.
Thiaga o ngandĩte.
Nyita ũguo.
Ndathire thibitarĩ nginya
Amba ũtige. Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, naomba ukatia wema wako juu ya mwili wake. Nafungua tumbo lake kutoka na kuganda na mguu wake kutoka na kuganda, kuanzia na kuendelea. Natangaza uhuru wake kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Ndĩrenda wĩke ũguo ĩ, ũcere nginya o harĩa, ũcoke ũcoke o haha. Ũkĩhihinyaga hau ndokĩroraga ũguo, ũcoke ũke o haha. Ũka rĩu, ũka. Na ũthiĩ ũkĩhihinyaga nda, na ũthikĩrĩrie kũgũrũ ũraigua atĩa. Ĩ nĩ ũguo, ũka haha. Wathikĩrĩria nda ũraigua atĩa?
Nĩ kwega, ti kũũru ũguo.
Ũraigua nda rĩu atĩa? Ũkũiguaga atĩa mbere wanyita?
Ngũiguaga ngandĩte gũkũ ũguo, rĩu ndinaigua ndĩna thĩna mũingĩ.
Ĩ rĩu wanyita ũraigua kĩ? Ũraigua ũhiana atĩa nda rĩu? Na kũgũrũ nĩ kwega.
Ĩĩ, rĩu ĩĩ nĩ kwega.
Nda ti ng'andu na kũgũrũ ti kũgandu.
Ĩĩ, gũkũ ũguo.
Hutia.
Ĩĩ,
Ndũkĩnyitanyite ũthikĩrĩrie wega nĩgetha ciragwo nganja ithire.
nganja ithire.
Ĩni. Ndiragũteng'eria tũkĩrĩ o haha.
Ĩĩ,
Ũraigua atĩa wanyita?
ndĩraigua gũthiĩte kũgandũkĩte.
Ĩyo waigua kũgandũkĩte, ũkwĩra Ngai atĩa?
Ĩĩ, ngwĩra Ngai nĩ wega, na nĩ ndũrĩte na nĩ honokete, ndĩ mũhonoku, na ndĩ ndungata ya Ngai, nĩ ndungatagĩra kanitha kũrĩa gwitũ.
No mũtũrĩre. Ĩ nĩguo. Ĩ no thiĩ mũtungatĩre na wĩkĩre hinya na ndwari icio ithire tene na tene.
Na ngwĩkĩre. Amen.
Nake mwanake atungate gũkũ.
Ĩĩ, tũrutĩre Ngai wĩra.
Amen. Ngai akũrathime. Amen.
Asante sana, Mungu awabariki.
Ngai agwĩke wega. Amen. Amen.
Praise God.
Karibu, karibu kidogo. Tunakuita nani?
Naitwa Esther Njoki.
Joki kutoka wapi?
Umoja.
Umoja. Unafanya nini kule? Job. Unasumbua wapi na mwili wako?
Naumwa na kiuno.
Kiuno ndio inauma. Na uko miaka ngapi?
Tangu niumwe.
Yeah?
Nimeanzia hii mwaka.
Nauliza wewe uko na miaka ngapi?
23.
29.
23.
23. Imeweza kuuma ukiwa kama mtu kadogo sana. But tunaomba leo Mungu wa Israeli akuponye na akufungue. Na uponyaji wako utatokana na njia hii. Enda usalimie yule pastor alafu rudi hapa. Rudi hapa. Naitwa prophetic directive. Shika vidole za miguu mara tatu ukiamka. Speed kubwa. Usimame, unasema mpaka unaangalia watu. Sasa rudia tena. Unapiga, unasema unaangalia mlango ya nje. Unasema ukisimama unaangalia mpaka mlango ya nje. Hii namna hiyo ndio kusimama. Unahakikisha umeona nje. Sasa simama ni hivyo. Unasikia namna gani kwa kiuno chako?
Sasa niko sawa, siumwi.
Sauti yako kidogo.
Sasa niko sawa, siumwi. Nilikuwa nasikia kama ni shindano zinanidunga huko ndani.
Oh, ulikuwa unasikia sindano zinakudunga. Na ulikuwa unahitaji utii a prophetic action, uende usalimiane, ukuje na uponyaji yako, then you go home free. Katiguo.
Niguo.
You are blessed, you can sit. Na uponyaji wako udumu. Semeni amina. Tupatie jina lako.
Kwa majina naitwa Margaret Wanjiku.
Unasumbuliwa na nini kwa mwili?
Tonsils.
Tangu lini?
Kutoka utotoni.
Tangu utotoni. Unasikia nini huku?
Zimefura, kuongea naongea kama na guruma hivi.
Unasikia zimefura? Wekelea mkono mahali pale. Kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu, natakasa dada mpendwa kutokana na tonsils. Zimemsumbua tangu utotoni mwake. Natangaza leo zipotee leo na hata milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amina.
Amina.
Sasa shika uniambie unasikia nini?
Saizi kwa
Shika vizuri, ukague, kagua kutafuta. Shika ukiachilia, ukitafuta vizuri, unasikia nini?
Sikasikii.
Na imekuwa tangu mwaka gani?
Nikuwa mdogo 1 year.
Mwaka moja. Kwa hivyo hata nikwambie unaambiwa. Na sasa uko miaka ngapi?
Hapo 27.
Na sasa ukishika unasikia nini?
Sikii chochote.
Na palikuwa na vitu zimefura tangu utotoni mwako mpaka saa hii.
Ndio.
Lakini kwa leo zimeondoka na my word ni moja, hazitarudi tena. Sema amina.
Amen.
You are blessed, you can sit. Amen.
Naitwa Dorcas Doki.
Ehe.
Hii ndio mara yangu ya kwanza kukuja.
Unaishi wapi? Nairobi.
Mlango kubwa.
Ehe. Sasa nini nakusumbua kwa mwili wako?
Jana ndio nilianza kuumwa na tumbo.
Tumbo tu inauma hivi hivi.
Naumiwa hapa hivi, nikienda haja ndogo nasikia nakatwa.
Sasa unasikia namna gani kwa tumbo lako?
Inanikata.
Inakukata. Unasikia inauma yani kama inakatakata. Wekelea mikono.
Na jana
Wekelea mikono. Jana nini?
ilikuwa inauma kama ile ya kuzaa.
Usijali. Wekelea mikono. Sema Bwana Yesu, unifungue.
Bwana Yesu unifungue.
Sema amina.
Amina.
Sasa shika tumbo tena usikilize.
Imeachilia.
Unasikia namna gani?
Imeachilia.
Sasa haikati.
Ah ah.
Sasa haiumi.
Ah ah.
Sasa tumbo limepona na limekutasa kuanzia jana.
Eh.
You are free and free indeed in Jesus name. Msalimie tu. Baraka kwa ndoa yako, baraka kwa nyumba yako. Amina. You are blessed. Karibu ndugu, tukuite nani?
Joseph Wanjala kutoka Muguka mbele ya Thika.
Kutoka pande gani? Ya? Thika. Unafanya nini kule?
Uko nafanya tu kibarua tu.
Nini nakusumbua wapi?
Nasomanga joint.
Joint.
Hapa mgongo na mzanga hapa ndani sana.
Hapa unauma kwa mgongo na kwa joint gani?
Na hii nikilala hii kifua pia hapa saa zingine nasikianga uchungu sana ni
Sasa ni wapi unaumia wakati umesimama mahali hapa?
hapa tu peke yake ndio nasikia sasa.
Kifua unasikia nini?
Nasikia tu uchungu tu.
Nyosheni mkono hapa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu, natakasa kifua chako, natakasa mgongo wako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu. Semeni amina. Fanya kifua namna hiyo, sikilize kijana. Ama ni mzee? Unasikia namna gani kwa kifua?
Niko sawa sasa.
Ulikuwa unasikiaje mbeleni?
Nilikuwa nasikia tu yani ni kama nibeba mawe kwa kifua.
Ulikuwa unasikia kama baba mawe? Tani ngapi?
Unajua sasa kama ndani kama nusu tu.
Kama tani nusu. Unasikia kama na mgongo nao ulikuwa unasikia nini?
Mimi nilikuwa nasikia kuchoka sana hapa hapa.
Sasa fanya mazoezi na misha ukiamka. Tosha. Sasa niambie wasikia namna gani?
Sasa nasikia niko sawa.
Hiyo maumivu imeondoka mgongo na ya
Ya familia Mungu alienda.
na kifua.
Na kifua.
Bwana akubariki na akutende wema na magonjwa yasirudi tena.
Amen.
Amina.
Njĩtagwo Lydia Nyambura wa Mwaniki.
Ehe. Nĩguo. Nĩkĩ kĩragũthĩnia thaa ici?
Ndarĩ Spleen ndĩrĩ yaimbũka.
Ũraigua atĩa harĩa?
Harĩ o ũguo yarĩ na ngoro ndĩrĩ yahorera kũhũra.
Ehe. Ehe. Ũraigua atĩa ngoro thaa ici?
Kũhũma nĩkuo ndĩrahũma.
Nyosheni mikono yenu hapa. Igĩrĩra moko hau ngoro-inĩ. Ĩĩ, hinga maitho. Baba Mungu wa Israeli, kwa jina la Yesu Kristo naombea moyo wake ukatulia. Madhabahu yote ya giza na magonjwa yakafika mwisho leo kwa jina la Yesu Kristo. Semeni amina. Pigia Bwana Yesu makofi. Rekia guoko kũu, ta mĩthikĩrĩrie, ta igĩrĩra guoko hau. Wanyita ũguo ũraigua atĩa?
Ndĩraigua ĩkĩhũra ũrĩa ĩkũhũraga.
Ĩkũhũraga atĩa mbere?
Ĩĩ mũno gũikagia ũguo.
Eh?
Gũikia kũnene.
Ĩgũikagia gũikia. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu, natangaza total deliverance and healing in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Uga amina. Eheria guoko. Ranyita rĩngĩ ũguo, nyita ũguo. Ũraigua kĩ rĩu?
Nĩ harahomboya.
Ĩ mbere ũkũiguaga atĩa?
Nĩ mahomu biũ.
Hau mahomu biũ. Ndora na maitho. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu akatuliza kifua chako. Uga amina. Pigieni Bwana Yesu makofi. Ngoro ũkũiguaga ĩkĩhũra atĩa mbere?
Rĩu ũrĩa ngũhũmaga ndiraigua ngĩhũma.
Ehe. Ũkũnyitaga ngoro ũkaigua ta waigĩrĩra guoko.
Kũhũra mũno.
Ĩ thaa ici.
Ndirahũra ũrĩa ngũhũraga.
Ĩ haha naho.
Haha.
Ĩ.
Ĩĩ nĩ harahomboya.
Tupigie Bwana Yesu makofi. Nyosheni mikono yenu hapa. Baba Mungu, nambariki mama mbele zako. Tatizo la tumbo lake Baba likafika mwisho. Tatizo la moyo wake likafika mwisho. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekuja kushukuru Mungu amenitendea.
Amen.
Hata kama hiyo mwaka nilipoteza mamangu na tukaongea, kuna wakati tuliongea na nabii, bado babangu alikuwa na shida ya blanda.
Pole sana. Ehe. Ehe.
Nimekuja kushukuru Mungu juu tulikuwa tumeambiwa atafanyiwa operation, lakini vile nabii tuliongea na yeye akaniambia hakuna operation.
Ya, nimekumbuka.
Washirika wa Yahweh, nataka kumwambia hapa kuna Mungu, kuna Mungu hutenda.
Amen.
Nabii, Mungu akubariki sana.
Ako sawa mzee.
Ako sawa, tutamrudisha clinic aende angaliwa kama hiyo infection imeisha, na najua Mungu atatimiza.
Ehe. Ehe. Operation haikufanywa.
Hakufanyia operation, dawa zilifanya kazi hata kama tuliambiwa aende angaliwe. Ninajua Mungu tukienda kuangaliwa hiyo infection itakuwa imeisha.
Tukata hiyo operation, semeni amina. Narudi hapa na ushuhuda kamili kwa jina la Yesu. Funga macho, hiyo ni ushuhuda mzuri. Baba, kwa jina la Yesu Kristo nabarikisha na upendo mbele zako.
Kila tatizo la mwili lifike mwisho. Mungu wa Israeli na Baba wa mbinguni kaanza kujitukuza juu yake kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Uko miaka ngapi?
15.
Ah, 15 ni mingi. Simama hapa na usiogope. Si mimi siogopi. Tupigie Bwana Yesu makofi. Unaitwa nani?
Naitwa Faith Wanjiru.
Faith Wanjiru. Kutoka wapi?
Kiambu.
Unasumbuliwa na nini kwa mwili?
Nosebleed alafu nini inagonga sana.
Ya?
Roho inagonga sana alafu na nosebleed.
Una nosebleed saa yote. Roho unasikia nini?
Inagonga sana.
Kuliko vile inafaa. Wekelea mikono mbili na ufunge macho. Baba Mungu wa Israeli, kwa jina la Yesu Kristo nabariki mtoto mbele zako. Naomba Mungu ukampatia rating ya kifua chake ya moyo wake inavyopaswa kwa jina la Yesu Kristo. Mbariki hali ya bleeding na iondoa kwa mwili wake, na ni kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Sasa toa mikono. Sababu shika mbivu usikilize. Unasikia inapiga namna gani?
Niko sawa.
Unasikia ikipiga kwa njia gani yani? Inapigaga aje?
Sikupiga sana.
Na sasa unasikia ikipiga aje?
Sio sana.
Imerudi normal rate. Na isikusumbue tena usome. Uko class?
Form 1.
Uko secondary? Tupigie Bwana Yesu makofi. Enda usome kabisa upate grade ya grade gani? Unataka kuniletea yeye sawa, nitangoja. Karibu sana. Tukuite nani?
Rose Ndunge.
Umetoka pande gani?
Sinai.
Unasumbuliwa na nini kwa mwili?
Naumwa na macho na upande huu wote unauma mpaka hapa hivi.
Upande huu wote kuanzia wapi mpaka wapi?
Kuanzia macho kwanza, hii macho ioni.
Inauma.
Inaumanga na ioni kitu.
Funga macho. Baba Mungu wa Israeli, kwa jina la Yesu, natakasa ya macho kwa jina la Yesu. Kila ina uchungu Mungu kamuondolea kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Pigia Bwana Yesu makofi. Sasa sikiliza macho yako. Kia nini sasa kwa macho?
Haiumi hiyo kitu ilikuwa inauma.
Na uchungu?
Uchungu imeisha.
Ulikuwa unasikia namna gani?
Uchungu inauma, inauma uchungu, alafu na hapa hivi nauma kichwa hivi.
Na sasa unasikia nini?
Na hapa.
Kwa kiuno.
Hapa hivi panakatanga kukata na hii mguu yote inakufa ganzi.
Nyosheni mkono hapa. Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo natakasa upande huu wake wote na kutangaza kila maumivu yakaondolewa kwa jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu. Semeni amina.
Amen.
Sasa shika hiyo mwili uniambie unasikia nini huku kwa mbavu? Unasikia namna gani?
Sikii uchungu.
Imeondoka. Shika hii kidogo. Jipake kwa uso wako, ukae chini. Amina. You are blessed. Karibu sana. Tukuita nani?
Rose Mandu.
Unasumbuliwa na nini?
Nasumbuliwa na goti, pastor, sijui ni nini. Ni goti.
Goti.
Nikitembea hii ya right.
Goti gani? Hii ya karibu na mimi.
Ya left.
Ehe. Tangu lini?
Ni 2 weeks imepita.
Wiki mbili.
Yes.
Kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu, natakasa hili goti, mifupa, nyama na mishipa yake. Semeni amina.
Amen.
Tembea mpaka kwa kamera, kuja hapa. Tembea alafu rudi hapa. Tupigie Bwana Yesu makofi. Kuja, kuja. Sio mbali. Just come back here. Unasikia namna gani kwa goti?
Nasikia vizuri.
From today isirudie tena. Sema amina. You are blessed, you can sit.
Mimi naitwa Rosie Minza.
Kutoka wapi?
Kutoka Western.
Na Nairobi unakaa wapi?
Hapa nakaa Ruben Center.
Unasumbuliwa wapi kwa mwili wako?
Hapa.
Kwa tumbo.
Hapa, alafu inakuja hapa kwa kitovu, alafu inakuja hapa.
Unasikia nini?
Hapa nasikia hapa naniuma, hata naenda ninalazwa kwa Mama Lucy nawekewa dawa.
Sasa unasikia namna gani tunapoongea na wewe?
Hapa. Bado nasikia kuna mziba hivi uchungu.
Wekelea mikono mbili. Mungu uliyeumba mbingu na nchi, na bariki mama mbele zako. Tatizo ambalo amekuwa nalo likamfanya akalazwa mpaka hospitali, ukaliondoa kwa mwili wake kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Pigia Bwana Yesu makofi. Sasa shika na mikono mbili mahali pale mama. Ushika namna hii na shika yangu hivi.
Sisikii uchungu nikifinya hivi. Hapana, nasikia hapa amepona hapa.
Oi. Tupigie Bwana Yesu makofi. Unasikiaje sasa?
Sasa nasikia poa.
Ah, mpaka umeongea ile ya town. Tupigie Bwana Yesu makofi. Sasa mpaka anasikia nini? Poa. Tupigie Bwana Yesu makofi. From today nimekufungua na mbingu imekufungua na tatizo lile lisirudi kwa mwili wako. Semeni amina. Pigieni Bwana Yesu makofi. No, unaweza kaa chini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuja hapa Huyo kijana aombee. Nilikuwa hapa katikati ya Ijumaa ukamwombea, lakini naona hata leo ameweza kukaa hapa bila kuanguka. Yeye huwa hakai mahali, anakaa tu kidogo, vitu inaanza kumnyonga nyonga. Tumezunguka kila aina hospitali, Coptic, Kenyatta, Nairobi Hospital, wakipima ugonjwa hawapati, wanasema kila kitu iko sawa. Lakini amekuwa na karibia miaka 10.
Ilianza lini?
Ilimwanza akiwa class 3.
Alikuwa na miaka ngapi yeye?
Akiwa class 3.
Oh, akiwa class 3. Mpaka saa hii.
Sasa tumekuwa tukizunguka tu kwa hospitali lakini hapati ugonjwa, anampatia tu dawa na hata zimsaidii.
Umeenda Coptic, Kenyatta na kwingineko. Sasa ukakuja hapa katikati ya wiki, nikawaelekeza na tukaomba.
Yeah.
Sasa umesema hangekaa hivyo, amekaa pale kwa kiti.
Akisikia kelele kidogo angekuwa hata ameshaanguka chini. So
Tupigie Bwana Yesu makofi. Leo umesikia namna gani kelele vile ilikuwa mingi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Sasa najiona tu kama niko free sasa. Na namshukuru Mungu.
Sasa unasema kelele ingekuwa namna hiyo ulikuwa unasikiaje?
Ningekuwa nimeanguka.
Ungekuwa umeanguka. Tupigie Bwana Yesu makofi. So utaambia mama Mungu namna gani?
Mimi narudishia Mungu shukrani, naomba zidi kumlinda mtoto wangu.
Amemlinda tayari. Vile amemuingiza hapa ameshalindwa. Lile wingu limeondolewa. Semeni amina.
Amen.
Mungu ajitukuza kwa huyu mtoto na kwa maisha yako.
Amen.
Semeni amina. You are blessed young man.
Amen.
Nimekubariki kwa jina la Yesu. Amina. Karibu ndugu yangu.
Ninaitwa Mwangi kutoka South B.
Unaitwa Mwangi kutoka wapi? Kutoka South B.
Nauma na kiuno hapa, huwaga inaniuma sana kiuno. Si na tena kichwa saa ingine inakuwa moto.
Unaumwa na kiuno? Sasa ni wapi kuna kuuma?
Saa hii sasa mgongo ndio inaniuma sana.
Uko miaka ngapi?
Niko na 67.
Miaka 67.
Yeah.
Kiuno inasumbua. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu, nimekufungua kiuno chako na kukupatia afya njema kwa jina la Yesu. Semeni amina. Inamisha, nigusie hiyo carpet mara mbili tatu ukiamka. Mara tatu. Hufai mateso, wewe ni mzee wetu, wewe ni baba yetu. Unasikia namna gani?
Kawega vizuri.
Sasa pamekuwa pazuri kabisa sasa.
Ndio.
Utaambia Mungu namna gani?
Mungu kwa asante sana sababu ya kuniponya.
Umetoka pande gani?
South B.
South B.
Ndio.
Mungu akubariki wewe na uzao wako.
Amina.
Amina. You are blessed. Habari ya mrembo?
Nzuri.
Wewe uko miaka ngapi?
12.
Unasoma shule gani?
Mwangaza Primary School.
Kayole?
Yes.
Class pale Sabasaba.
Yes.
Unasumbuliwa na nini kwa mwili?
Macho inaniuma nikienda kuangalia blackboard.
Unafanya nini?
Macho inaniuma, natoa machozi.
Ukiangalia blackboard.
Yeah.
Sasa unasikiaje?
Nataka ina nini inazunguka zunguka hivi.
Unasikia nini ndani ya macho?
Hakuna.
Nini inazunguka?
Vitu nasikia tu inazunguka.
Nasikia kama kuna vitu ndani zinazunguka. Tufungue mtoto akasome. Funga macho. Baba Mungu wa Israeli, na wafungue haya macho. Na watia nguvu kwa jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Sasa angalia, niambie unaona nini?
Inaangalia straight.
Ilikuwa inazunguka aje?
Hivi round.
Na saa hii Utaambia Mungu namna gani?
Iko sawa. Asante kwa kuniponya.
Na umuishie Mungu leo na hata milele, na usome na ufanikiwe. Sawa sawa.
Asante.
Barikiwa sana, you can sit. Tupige Yesu makofi. Unaitwa nani?
Irungu Ngari.
Kutoka pande gani?
Mimi nimetoka pande ya Thika.
Kutoka Thika. Unasumbuliwa na nini?
Mbavu, mwili yote yani inaniuma.
Sasa unauma wapi?
Kusikia weekend, yani mbavu kila mahali.
Sasa unasikiaje kwa mwili?
Niko weekend tu.
Uko miaka ngapi?
Niko 35 sasa.
Mwili ndio inauma mbavu, na wapi kwingine?
Kila mahali yani nasikia tu yani niko weekend tu mbaya.
Nyosheni mkono wenu hapa, leta mkono hii. Kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu, kuanzia juu ya kichwa hadi chini kwa nyayo, na achilia uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu na kila uchawi na ushirikina ukavunjika na neema yako ikaanza kwa juu yake. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Sema ni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Nataka fanya mazoezi kidogo, usikilize mwili wako.
Saizi imetulia baba.
Ulikuwa unasikia nini mbeleni?
Kiuchungu, uchungu nyingi sana.
Uchungu mingi sana. But now you have set free. Na isirudi tena kwa jina la Yesu. Sema amina.
Amen.
Umesema uko miaka 35.
Niko 35 sasa.
35 peke yake. Nimekupita na 10. Fanya press ups 3 hapa. Maana miaka yako ni mingi. Ananiambia 3 ni ndogo. Basi hata 15. Endelea. Oh, umemaliza. Pigieni Bwana Yesu makofi. Namwambia fanya 3, ananiambia na mdharau 3 ni ndogo. Umefanya ngapi?
Sijahesabu.
Hujahesabu hata?
Sijahesabu.
Umezienda mbio mbio. Na umesikia nini kwa kifua baada ya kuzifanya?
Kwa poa tu buda.
Yeah?
Kwa sawa.
Tupigie makofi mazuri. Anaambia niko poa buda. Tupigie makofi mazuri. Inaitwa lugha ya mtaa. You are free and free indeed. Semeni amina.
Mimi naitwa Martin.
Martin nani?
Mwangi.
Mwangi kutoka wapi?
Githurai.
Githurai. Unasumbuliwa na nini kwa mwili?
Mikono inanisumbua.
Inasumbua kwa njia gani?
Nasikia inauma, saa ingine nikilala inakanda.
Saa hii iko namna gani tunapoongea?
Saa hii nikilala ndio nasikianga iko na uchungu kabisa.
Na saa hii?
Hata saa hii iko na uchungu.
Inauma tu yenyewe. Kutoka wapi kwenda wapi?
Kutoka hivi nasikianga inakanda saa ile nimelala.
Nisalimie. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na kufungua. Sema amina.
Amina.
Pigeni Bwana Yesu makofi. Nyosha hiyo mikono namna hii. Fanya hivi. Unasikia namna gani?
Saa hii nasikia iko sawa.
Unasikiaje saa hii?
Iko sawa.
Hiyo kuuma unaisikia tena? Utaambia Mungu namna gani?
Asante.
Na isirudi tena kwa jina la Yesu. Enda ukafurahie maisha. Amina. You have come because of that issue. Mungu akuondolee. Umesema ukienda kwa haja kubwa nini inatoka?
Kuna kitu inatoka na nyuma.
Alafu ikitoka?
Inaisha tu.
Inatoka alafu inarudi. Kitu inatoshanaje?
Sijaiona kidogo tu.
Unasikia nini ukienda kwa haja?
Nikienda nikimaliza nasikia kitu inatoka.
Alafu inarudi ndani. Hujaiguza? Si mwili ni yako. Bwana siwe sana. Mwili ni yako, unaguza. Unajua status ya mwili wako. Bwana siwe sana. Funga macho. Na kufungua tokana na spirit ya hemorrhoid na kutangaza kile chombo kikaondoka kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Enda huko nje, kagua hali alafu urudi. Enda huko msalani uangalie angalie na mna uona ki? Sasa umeenda kule msalani.
Nimeenda.
Umejisaidia, hakuna shida. Umejaribu.
Nimejaribu.
Kuna kitu umetoka?
Hapana, haikutoka.
Na imetoka muda kiasi gani?
Kama miaka 5.
Wakati umeenda kule ukachuchumia na haikutoka, umesikiaje? Umefikiria nini?
Haikutoka.
Hiyo shida nyingine ilikuwa gani?
Kuuma na mikono.
Na mikono ilinyamaza.
Imenyamaza.
Na hiyo kitu imetoka.
Imetoka.
Tumtumikie Yesu. Amina. Tupigie ndugu yetu makofi. Tukuita nani?
Mimi naitwa Elijah Mbogwa.
Elijah kutoka wapi?
Kayole.
Habari ya Kayole? Mbogwa. Unasumbuliwa na nini?
Kuumwa na kichwa hii side.
Inauma side moja.
Na alafu Kuumwa na miguu huku chini.
Tangu lini?
Niko na wiki kama 2 hivi.
Miguu inauma chini? Kwa tokere. Alafu kichwa.
Saa ingine nikitembea yani nakisikia kizunguzungu alafu sioni
Mungu wa Israeli akufungue maumivu ya kichwa upande huu na miguu yako akufungue kwa jina la Yesu. Semeni amina. Enda ukigongesha mpaka pale alafu rudi hapa. Marching. Yote mbili ukirukaruka kama kijana, gongesha vizuri na utingize kichwa namna hiyo. Mungu akubariki. Ehe, kuja hapa sasa. Pigeni Bwana Yesu makofi. Sasa jisikilize, unasikia namna gani sasa?
Sasa niko sawa.
Kichwa unasikia nini sasa?
Ilikuwa inauma hii side.
Na sasa unasikia nini?
Sasa hii haiumi.
Haiumi wewe? Na miguu?
Hata miguu imewacha.
Imefanya nini?
Imewacha.
Miguu imewacha kuuma na kichwa imeacha kuuma. Kichwa imekuuma tangu lini?
Niko na wiki kama 2 hivi.
Na miguu?
Hata miguu.
Wiki mbili, wiki mbili. Na yote imeisha. Funga macho nikuombee. Baba Mungu wa Israeli, namkabidhi ndugu mpendwa mbele zako. Namwombea kibali na neema na rehema zako zikawa juu yake. Kamtakase, kamuokoe, kamkomboe. Wokovu wako Bwana juu yake. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Semeni amina. Pigia Bwana Yesu makofi. Tukuite nani?
Cynthia Akinyi.
Umetoka pande gani?
Nimetoka Umoja.
Unasumbuliwa na nini?
Sana sana nikitaka kwenda MP na mwanga na huku hii mfupa yenye iko na hapa. Then nakuanga mgonjwa sana.
Sasa uko hali gani?
So sisikiangi poa, hata saa hii nasikia ikiuma.
Tangu lini?
Saa hii ni kitu 6 years.
Yaani kuuma imeuma miaka 6 non-stop. Kama kuna wakati inakuja inaacha.
Haiachangi, alafu nikitembeanga sana ama nifue manguo mingi unapataka inauma sana.
Funga macho, wekelea mikono yote mbili hapa. Funga macho. Baba Mungu wa Israeli, nafungua kiuno chake na mgongo wake. Tatizo lile la miaka 6 Baba ukaweza kumpumzisha kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina.
Amen.
Inamisha hiyo mgongo mara 3. Ukishika hapo viatu mara 3. Unasikia namna gani ukiinua mguu?
Sisikii chochote.
Miaka 6. Na umejaribu madawa gani?
Saa zingine najaribu kuweka nini hizi madawa za kupaka nikinyoroshwa nayo.
Lakini haijanyamaza.
Haijanyamaza.
But from today Mungu amesema amekufungua na haitarudi tena. Miaka 6 back pain ambayo ileweki vinavyokuja na haijaiacha, lakini kutoka Mungu anasema amekufungua na itarudi tena. Sema amina.
Amen.
Utaambia Mungu namna gani?
Nashukuru sana na nitazidi tu kushukuru
na kutulia kwa nyumba yake. Kutoka leo you are free and free indeed. Tuambie majina yako, unaitwa nani?
Davis Oroni.
Ehe, kutoka wapi?
Kutoka Kawangware.
Unasumbuliwa wapi na mwili wako?
Mwili ni masikio.
Iko na shida gani?
Siwezi sikia vizuri.
Ehe.
Na tonsils.
Zinakusumbua. Unashika unasikia nini pale?
Nikishikwa nasikia uchungu hata nikimeza mate.
Kuna tu vitu tugumu? Unatushika unatusikia?
Naweza tushika nasikia.
Nasikia tu vitu tumekwama kule ndani. Unataka tuondoke?
Na tena macho saa naangalia kwa blackboard siwezi ona vizuri na siwezi angalia kitabu vizuri.
Uko class ngapi?
Class 5.
Wewe ni mwerevu. Funga macho. Kitu ya kwanza Mungu akuondolee tonsi, usemene amina kwa jina la Yesu. Pigeni Bwana Yesu makofi. Alafu meza mate mara mbili. Tengeneza mate, meza. Unasikia namna gani ukimeza?
Nasikia vizuri.
Hebu tafuta hiyo tu vitu tunafuraga huku, tutafute. Tafuta vizuri. Unasikia nini?
Hakuna.
Na ulikuwa natwo? Saa ngapi?
Kama vile nilikuwa nimekaa pale.
Hata ukiwa pale? Ulikuwa na tuvitu tumefura hapa? Na tumeenda wapi?
Sijui. Sijui.
Umetoa aje ama tumeenda wapi?
Vile tu nimefika.
Si uangalie ama kameanguka chini huku. Tupigie Bwana Yesu makofi. Na ukimeza mate unasikia namna gani?
Nasikia saa hii vizuri.
Saa mate unasikia vizuri? Na tonsils zimeondoka, si ndio? Sasa masikio unasikiaga aje?
Masikio kama mtu hata akikaribia hapa. Akiongea sio zote naweza sikia.
Sasa tuiombee. Kwa jina la nani?
La Bwana.
Bwana nani?
Yesu.
Amen. Mungu akuponye masikio yako kwa jina la Yesu. Semeni amina. Be thou set free now and forever. And may your ears be healed in Jesus name. Semeni amina. Wacha huyu akuongelesha bila microphone, muongeleshe pole pole.
James, kutoka wapi?
Ehe, sasa unasikiaje akikuongelesha?
Sasa nasikia vizuri.
Ulikuwa unasikiaje mbeleni?
Anaweza ongea sio zote nitasikia.
Lakini sasa akikuonyesha umesikia nini?
Nasikia kila kitu.
Na macho unasikiaga nini?
Macho siwezi ona mtu hata akiwa pale.
Wale unaona aje sasa ukiangalia?
Sasa hivi naona vizuri.
Imeshapona bila kuombewa tayari. Na mbeleni ulikuwa unaona aje ukiangalia? Unafurahi sana? Nimekubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu. Semeni amina. Tupigie Bwana Yesu makofi. You are set free and free indeed. Enda ukasome na ufanikiwe kwa maisha ya leo na ya baadaye. Sema amina. Tuambie jina lako.
Jina langu naitwa Roda Timbwa.
Roda.
Timbwa.
Umetoka pande gani?
Natoka upande wa Kakamega.
Na umekuja Nairobi?
Nimekuja Nairobi hapa, nimemaliza hapa wiki 3.
Unasumbuliwa na nini?
Nasumbuliwa na hii ugonjwa na nianja hii mwaka imeisha hii.
Ugonjwa gani?
Ani ya kufura mguu. Asi hiyo mguu ani vitu na umauma na kucha kama ile baridi baridi.
Sasa unasikia nini kwa miguu yako?
Sasa nakucha zingine ikuje moto moto hivi. Saa ingine na choma choma kama moto. Asi hiyo ugonjwa inanisumbua hivyo. Asi naenda hospitali Kisumu, ile hospitali inaitwa General. Pananipima makocho, pananitoa picha, pananiambia ati hiyo ni pressure. Hiyo pressure ndio nachangia roho kuvimba na kuchangia mguu kuvimba. Asi hiyo nimepatia madawa, nimemaliza hiyo madawa.
Na hakuna kitu inabadilika.
Tena hiyo iwisi hiyo mguu bado chapona tena, naendelea tu kuvimba.
Nikuulize sasa hivi umesimama hapa, mwili wako unasikia namna gani?
Sasa nimesimama hapa hivi, nasikia tu mwili iko sawa kidogo.
Kuna mahali inauma?
Hapana.
Huwa tuombe hiyo pressure ikuondokee.
Naomba pressure hiyo niondokee.
Mnyosheni mikono yenu. Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo nabariki mama mpendwa mbele zako, na laani high blood pressure kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Mungu kamfungua ukamtendea.
Na ni kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Semeni amina. You are blessed mama. Mungu akuponye na akufungue. Amina. Tuambie majina yako.
Majina naitwa Lucy Muthoni.
Unasumbuliwa na nini kwa mwili wako?
Tumbo yangu inakaa inafura, halafu mara nyingine na ingine naumwa hapa.
Sasa unasikia namna gani?
Nasikiaga uchungu.
Sasa iko hali gani?
Nikasikia kama kuna kitu kinatembea, hata saa hii nasikia imefura.
Unasikia kitu ndani? Funga macho na uwekelee mikono kwa tumbo. Baba Mungu uliyeumba mbingu na nchi, na achilia moto madhabahu kwa hili tumbo. Kila madhabahu ya uovu yaliyopangwa kinyume chake yakaondoka na mwili wake ukarudishwa katika ujana wake, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina.
Amen.
Shika hilo tumbo niambie wasikia nini ndani.
Saa hii sisikii.
Imepotea. Na ulikuwa unasikia nini? Kitu inatembea. Sasa unasikia nini?
Sisikii kitu.
Imepotea. Na kutoka leo isirudi tena. Imekuwa miaka ngapi?
Ni kama miaka 3 hivi.
Miaka 3. But today you are set free.
Amen.
Na hilo gonjwa na hilo teso lisirudi tena, maumivu kwa tumbo lako, kitu kutembea kwa tumbo lako more than 3 years. Today I decree your total freedom in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Sema amina.
Amen.
Pokea uhuru wako kwa jina la Yesu. Amina. Tukuite nani?
Sara Mone.
Sara Mone. Nini nakusumbua?
Nilianza kusumbuliwa na figo kutoka nikiwa class 4.
Figo inasumbua kwa njia gani?
Hapa panaumanga throughout.
Throughout.
Uchungu, uchungu, ah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaendelea, tuna ibada zote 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 zote. Sasa nataka tufanye operation ya mbingu. Kuna operation ya daktari na kuna operation ya Mungu. Wekelea mkono mahali figo zinakuaga ama zinaumiaga. Mikono ikae kando. Kando kidogo hapo. Tunataka tufanye operation ya Mungu ya kuondoa hiyo figo inayomsumbua vile nimefanya, na Mungu akupatie figo ambayo haitamtesa. The same other side, Mungu amuondolee hiyo figo ya mtesa, ampatie figo isiyomtesa. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Finya kabisa sasa na mikono mbili.
Sikii uchungu.
Unaigua atia?
Sisikii uchungu.
Unasikia aje?
Hakuna.
Hakuna. Utaambia Mungu namna gani?
Asante.
Pigeni Bwana Yesu makofi. Mnaona operation vile inafanyagwa? Unapasua, unaweka figo ingine, na kwa sababu ya upasuaji kuna sasa utafanya unasafisha kale na tunamalizia operation ya Mungu. Semeni amina. Wekelea mikono tena. From today Mungu akupe figo za ujana wako na mateso yale yafike mwisho. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. You are set free. Imekuwa miaka ngapi mateso yale?
Kutoka nikiwa class 4.
Na sasa uko class?
Nilimaliza.
Oh, ulimaliza? Na mtoto ako class?
Mtoto ako class 1.
Yule mkubwa?
Ako class 2.
Class 2. Na uligonjeka ukiwa class 4 figo. Sasa zifinye vizuri, uzipatie maringo kidogo kwa sababu ya kutesa miaka mingi, zisahau na wewe. Neema ya Mungu ikutosha leo na hata milele. Ufinye vizuri.
Sisikii uchungu.
Uko iwatea?
Sisikii uchungu.
Wewe ni Mkamba? Uko iwatea?
Niwa nesa.
Nguiwa nesa. Mungu akubariki na akuzidishie neema na kibali. Amina.
Naitwa Dennis Auta.
Kutoka wapi?
Kwetu ni Western lakini nakaa Lakisama hapa chini.
Unasumbuliwa na nini kwa mwili?
Macho na tumbo. Tumbo inafika mahali inaanza kuchuna hapa kwa kitovu.
Alafu
hapa juu kitu inakata, unaweza sema ni kama mtu amekupea kitu kama sumu lakini si
Sasa unasikia namna gani kwa tumbo?
Sasa hii inakata hapa lakini hapa pamepoa.
Oh, ilikuwa inakata mara mbili.
Alafu
hapa chini na hapa juu. Sasa hapa juu unasikia nini saa hii?
Hapa inakata hapa ikiteremka chini, inafika hapa.
Oh, imefika tena.
Alafu inarudi hapa, inasimama hapa.
Sasa unasikia inakata hapa, hapa, hapa na huku chini.
Inakuja ikianza kukata, ikikata chini iumi juu.
Sasa inakatia wapi sasa tunapoongea na wewe?
Hapa.
Inakatia hapo katikati, alafu
inarudi mpaka kwa kitovu.
Inarudi mpaka kwa kitovu, alafu
inakuja inaanza kuvuta hii macho.
Ni atake ina fulani. Nataka tuweze kuelewa how the grace of God operates. Maana sitaki nimuombe, maana sio mwanadamu anayeponya, ni Mungu. So that we may understand how the grace of God operates. Sasa nataka huyu ndugu, si kumwambia atamuombea, atamsalimia hii mkono, na akimuombea, kwa sababu kuna mafuta ya haya madhabahu yaliyo ndani yake, ile pepo itasikia na itaondoka ndani ya mwili wake. Tuseme amina. Salimia kwa hii mkono ya pande hii. Hivyo tu, achilia, imetosha. Sasa sikiliza hilo tumbo lako. Unasikia namna gani? Hapa unasikia nini?
Hakuna kitu.
Ulikuwa unasikia nini mbeleni?
Ilikuwa inakata. Alafu inarudi mpaka chini.
Na saa hii hebu sikiliza vizuri, unaambia wasikia nini?
Saa hii hakuna kitu.
Macho sasa unasikia namna gani?
Macho yumi.
Ilikuwa inavutwa.
Ilikuwa inavuta hii mishipa.
Wakati ilikuwa inavuta hapa ilikuwa inavuta mpaka macho. Na sasa wakati imeachilia pila upande. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. That's how we shall operate the grace of God. Mungu ubarikiwe sana. Jina tukuite nani?
Naitwa Sarafina Wanjiru. Na nimeokoka. Kristo ni mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Nilikuja hapa siku ya Thursday. Kama singeweza kupanda hata stairs. Nilikuwa nikiongea kifua inalia ndani. Lakini saa hii nashukuru Mungu saa hii hata nikikohoa hailii hiyo kitu ilikuwa inalia.
Asthma. Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi. Na lakini ugonjwa wenyewe imekuwa muda kiasi gani?
Sikuwa ati nayo. Ni hiyo last month tu lakini
Ndio ilikuja. Na ikaondoka mwezi unaofuata. Hiyo ingine ilikuwa gani?
Nilikuwa tu nakohoa. Nikikohoa sasa nikikohoa kifua inalia ndani hii kama kifaranga.
Ni wewe ulikuwa unakohoa sana hapa. Tuseme amina.
Amina.
So asthma imeondoka. Hiyo ingine ni gani?
Sikuwa na ingine, ni hiyo tu.
You are welcome in Jesus name. Amen. Nyosheni mikono yenu hapa. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nalifungua hili tumbo na kutangaza uhuru wake kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Sasa finya finya hilo tumbo dada. Mikono mbili kwa uzito. Unaweza. Sasa umesikiliza tumbo lako. Wasikia nini pale chini?
Nimesikia uchungu imeisha.
Uchungu imeisha. Unaitwa nani?
Naitwa Rose.
Imekuwa tangu tarehe 1 ama uchungu ilianza lini?
Toka tarehe 1, yani uchungu inaanza hivi inatulia wakati inaanza.
Bleeding unasikia ikitoka? Sasa unasikia nini? Saa hii tunaongea na wewe.
Nasikia hapo uchungu ndio imeisha.
Na bleeding?
Si ikitoka.
Unasikia ikitoka. Na saa hii?
Saa hii sijasikia.
Imeacha. Na iishe leo na isirudi tena. Sema amina.
Amina.
Kuna mahali pengine panakusumbua?
Miguu.
Unasikiaje kwa miguu? Kwa nyayo? Simama sasa. Ulianza kuumwa kwa nyayo lini?
Toka last year mwezi December.
Last year 2019 December mpaka leo. Weka mikono yako namna hii. Hivi nimeweka yangu yote mbili. Yote mbili. Natakasa nyayo zako kwa jina la Yesu. Sema amina. Kwa sauti.
Amina.
Tembea mpaka pale alafu rudi hapa. Tupigieni Yesu makofi. Rudi sasa. Sasa ukitembeza unasikia namna gani?
Nasikia iko sawa.
Mwaka mzima? Haijaiacha na leo imeacha. Kuna mahali pamesalia?
Kuna kitu imemea hapo kwa matiti na sielewi ni nini.
Ndani.
Juu.
Ukishika unasikiaga nini? Ukishika unasikiaga nini?
Uchungu.
Shika, wekelea mkono kwa hii nyingine hapa hii. Funga macho. Kwa jina la Baba natakasa titi lako. Mungu wa Israeli akakuondolea kila uvimbe na akakufungua. Sema amina.
Amina.
Sasa shika na mkono yako usikilize. Unasikia nini ukishika?
Sisikii uchungu.
Umefurahi?
Sisikii uchungu.
Ukishika ulikuwa unasikia nini?
Nilikuwa nasikia uchungu.
Na nini ingine?
Unajua kitu kilikuwa imemea hapa juu.
Sasa unasikia nini?
Sasa sisikii uchungu.
Na hiyo kitu?
Uchungu ndio imeisha, lakini sasa hiyo kitu ilikuwa imemea tu hapa hivi.
Ilikuwa imemea juu. Mungu aitakasa na iondoe. Semeni amina. Kimbia basi ukaangalie, rudi. So tumesema before June breakthrough.
Kametoka.
Kalikuwa kanakaa kama kanini?
Kalikuwa kamemea tu hapo kwa matiti kando.
Karangi gani? Kalikuwa rangi gani?
Kanafanana tu ya mwili.
Kamefura. Na sasa wakati umeenda kuangalia, utaambia Mungu namna gani?
Kamefura. Hakuna. Nimeshukuru sana.
Na kameondoka na uchungu imeisha, enda ukamshukuru Mungu. Amina. Tupigie Bwana Yesu makofi.
Jina naitwa Jennifer Kioko.
Umetoka pande gani?
Nimetoka upande wa Kibwezi.
Habari ya Kibwezi?
Lakini kuishi niko hapa Nairobi.
Nairobi pande gani?
Lang'ata, upande ya Lang'ata.
Unasumbuliwa na nini?
Ninasumbuliwa niko tangu mwaka ya 96. Kuhara tu, sikulangi kitu kingi.
Atiku?
Kuhara. Kuhara maisha ya 1996.
1996. Yaani hujaienda choo ya kawaida?
Sijawahi na sio aisa ile ya choo, kila dakika kila dakika na ranga tu. Hiyo kuhara ikanishishisha mashida zingine kwa mwili. Mwili yangu yote inakuanga na shida.
Sasa unasikia mwili yako inakusumbua kwa njia gani wakati huu?
Wakati huu sasa ni mgongo.
Mgongo inauma?
Mgongo inauma, hii mguu hapa hivi imetokana.
Na mguu kwa kiuno?
Na kuko kitu ingine imenitunga hapa. Macho saa hii sioni, kichwa inaniumanga kila mahali.
Yaani mwili yote inauma.
Mwili yangu yote inauma.
Funga macho. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nihurumie.
Nihurumie.
Unifungue.
Unifungue.
Kuanzia juu ya kichwa.
Kuanzia juu ya kichwa.
Hadi chini kwa nyayo zangu.
Hadi chini kwa nyayo zangu.
Fungua mgongo.
Fungua mgongo.
Fungua mwili.
Fungua mwili.
Kwa jina la Baba.
Kwa jina la Baba, na la Mwana, na Roho Mtakatifu.
Na la Mwana. Na Roho Mtakatifu. Sema amina.
Amina.
Enda pale kwa kamera ukirukaruka kidogo hivi alafu rudi hapa. Enda ukifanyisha mwili mazoezi alafu rudi. Kuja hapa sasa. Usijali. Siku yako ni leo. Utawekwa huru completely.
Amen.
Inamisha hiyo mgongo mara mbili. Usijali. Ni uchungu mwingi, but today you are set free.
Amen.
Unasikia nini mgongo yako?
Nasikia mzuri.
Ni wapi pengine ulikuwa unasikia inauma hapa kwa tumbo? Umesema ulikuwa unadunga.
Tumbo sasa inaniumanga na kuwara, kuwara.
Na sasa unasikia nini mahali ulikuwa inadunga?
Mahali ilikuwa inatunga hakuna kitu ninasikia.
Imeachilia. Na macho ilikuwa namna gani?
Na macho sasa nika hiyo kitu imeondoka.
Ulikuwa unaonaje kwa macho yako?
Nilikuwa imejaa tu, nasikia mchanga.
Na sasa unasikia nini?
Sisikii kitu.
Ulikuwa unaangalia unaona nini mbele?
Nikiangalia mbele nikiona nasikia tu vitu.
Kwa macho.
vitu.
Na saa hizi imeondoka. Nini ingine imeondoka saa hii?
Mkongo sisikii, sisikii miguu.
Kumaanisha kila ugonjwa ulikuwa unasikia ndani ya mwili wako wote imeondoka. Nimekubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu. Enda ukafurahia maisha kama wengine.
Amen.
You are blessed.
Amen.
Janet Oronyi.
Janet Kutoka wapi?
Oronyi. Kawangware.
Habari ya Kawangware?
Kotupwa.
Mwili nakusumbua wapi?
Naumwanga na kifua. Alafu tumbo huwa inaniumanga sometimes. Alafu ikifika mahali inakuwa moto sana. Alafu hapa hivi kwa mapewa kufanya hivi ni ngumu na kupumua na kutetemeka joints.
Ukipumua unasikiaga nini?
Nasikia ni kama nimewekelewa kitu hapa kwa kifua.
Kwa kifua. Nimekufungua kifua chako. Sema amina. Pumua ndani kwa nguvu mara tatu. Mara tatu. Ya mwisho. Unasikia nini ukipumua?
Hakuna kitu.
Ulikuwa unasikia kama kitu umewekelewa kwa kifua? Na mauchungu kwa mabega. Imeondoka. Hiyo imesalia ni gani? Hiyo ingine ni gani imesalia?
Tumbo.
Unasikia nini kwa tumbo?
Tumbo huwa inaniumanga, inafika inakuwa moto.
Sasa iko hali gani? Sasa iko hali gani?
Sasa tu nasikia mauchungu uchungu.
Huko ndani. Hoi, Mungu akufungue. Semeni amina.
Amina.
Sasa sikiliza tumbo lako. Finya vizuri na mikono mbili.
Iko sawa.
Iko sawa. Limekusumbua tangu lini?
Tangu 2017.
You are free. Tumbo lako limefunguliwa la uzazi na kifua chako kimefunguliwa na mabega yako yamefunguliwa. Enda ukashukuru Mungu wako. Amina. Pigieni Bwana Yesu makofi. Basi mpenzi mtazamaji, umetazama kwa macho yako, umewaona wapendwa wawili watatu waliokuja kwa haya madhabahu wakiwa wamebebanisha mizigo mizito, na wakati walikuja wakasalimisha nafsi zao mbele zake Mungu. Umeweza kutazama na umeona kile ambacho Mungu aliweza kuwatendea. Usidhani ya kwamba umesahaulika, wakati wako ndio huu. Nataka sasa hivi nambari ya simu umeiona kwa runinga yako, niandikie tu ujumbe, nijulishe ni hitaji gani lile, nami nikaweza kuamini pamoja nawe, na mkono wake Bwana utaenenda kuonekana juu yako. Hebu angalia mama kwa jina Tabitha, alikuwa tu anatenda matendo mema, na wakati Mungu aliyaona hakumwacha akaangamia na wamama wengine. Alituma nabii wake, alituma mtume wake kwa jina Petero, akaenenda kwa nyumba yake, akampeleka mahali alipokuwa amelazwa, na akatamka neno, akapata kuamka. Usidhani tu ni kuamka aliamka, kuna matendo mema aliyokuwa ameyatenda. Alikuwa na wajali wajane. Nikakwambia siku ya leo kuwa mtu wa kutenda matendo mema, na matendo yako mema yatanena mbele zake Mungu, na hata kuachilia katika kilio, hata kuachilia katika mahangaiko. Atahuisha kazi ya mikono yako, atahuisha biashara yako, atahuisha watoto wako, atahuisha matumaini yako, kama vile akahuisha Tabitha. Nataka nikutangazie siku ya leo, Unapoamini na kuyatenda matendo mema, Bwana Mungu wa Israeli atakurejesha tena, ataponya maisha yako. Siku ya leo nakuomba usiachwe nyuma, kuwa mkarimu. Wacha nione jina lako, nambari nimekupa, tuma sadaka yako, wacha niipokee, nikaipeleka mbele zake Mungu, nikamwambia Jehova, tazama kama wamesimama na neno lako, tazama Wanjiku amesimama na neno lako, na wakati jina lako litatamkwa mbele zake Mungu, maisha yako yatabaki yalipo, maana Mungu ataona moyo wako, moyo wa matendo mema. Natangaza siku ya leo, kila biashara iliyokufa itaenenda kuinuka tena, kila kazi iliyoisha itaenda kuinuka tena, watoto waliotawanyika watapata kukusanywa tena, familia zilizoporomoka zitasimama tena, kila matumaini yaliyoibiwa, nataka nitangaze siku ya leo, mkono wake Bwana utaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Pendwa mtazamaji, usiogope tena, nikwambie siku ya leo, maana Maulana Mungu wa Israeli amepata kuyakumbuka maisha yako, na ndiposa nikakwambia huu ni wakati mwema wa maombi, huu ni wakati mwema wa kutenda matendo mema. Nataka tushirikiane pamoja nawe. Kama kuna ugonjwa unayatesa maisha yako, kama kuna janga linatesa maisha yako, uwe na arthritis kwa mwili wako, uwe na HBP, uwe na diabetes, uwe na asthmatic condition, kila aina ya ugonjwa umekuwa na kutesa, nataka sasa hivi naingia katika maombi kwa ajili yako. Nataka weka mkono wako mahali ambapo unaugua, ama weka mkono wako katika kifua chako, tukapate kuamini pamoja. Nami naamini siku ya leo ni wakati wako wa kufunguliwa, ni wakati wako Jehova akapate kulitenda jambo jema. Nataka tuamini, tuombe pamoja. Wacha tuombe. Baba Mungu wa Israeli, namkabidhi ndugu dada mpendwa mbele zako. Tazama, amekuwa analia, amekuwa anaomboleza kwa ajili ya afya yake. Baba, naomba kwa jina la Yesu Kristo, kila ugonjwa uliobana huu mwili ukaondoka, kilio chake Jehova kikafika mwisho, na achilia neema ya uponyaji kuanzia juu ya kichwa chake hadi kwa nyayo zake. Natangaza total healing, natangaza total deliverance in the name of Jesus Christ. Baba, ukawaponya watu wako, ukawafungua na siku ya leo, ukaponya nafsi zao, ukaponya roho zao, ukaponya miili yao katika jina la Yesu Kristo. Nataka tu mpendwa, sema amina, na neema ya Bwana ikatue juu yako, kila mateso yafike mwisho siku ya leo, na Mungu wa Israeli akurehemu, akukumbuke pamoja na nyumba yako. Nataka mpendwa mtazamaji, usema tu amina, na neema ya Bwana itue juu yako, kilio chako kifike mwisho siku ya leo. Mungu wa Israeli aijenge hema yake katika maisha yako, katika nyumba yako. Ukumbukwe siku ya leo, wewe na uzao wako. Nataka nikikuaga, kuna nambari ya simu nimekuachia kwa runinga yako, inakili vizuri, niandikia ujumbe, hitaji lolote, wacha nilipate, niombe nawe, niamini nawe, na mkono wa Bwana utaonekana juu ya maisha yako. Kisha nikakwambia tenda tendo jema. Chukua ile nambari ya simu, weka sadaka yako, wacha nipokee kwa jina lako, niliwakilishe mbele zake Bwana, na hakika maisha yako yatakanyaga hatua. Waliokucheka watakuona ukipaa, maana neema yake Mungu itaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Nataka mpendwa, nikiondoka nikwambie majina yangu ni Prophet David Maina wa Yahweh Evangelistic Revival Ministry. Kanisa letu liko katika jumba linaloitwa Musa House, ghorofa yake ya pili. Jumba lenyewe liko katika maeneo ya OTC, na tena tuko katikati ya stage mbili. Stage ya kwanza ni stage ya magari ya kuenenda Ukambani inayojulikana kama Adhusi. Nao stage ya pili ni stage ya magari ya kuenenda upande wa Kayole ya mabasi ya Forward. Ukiwa tu maeneo yale, waweza kunipigia simu iliyoko kwa runinga yako, nitakuelekeza, utaweza kuingia, tukaabudu, tukaomba pamoja, na hakika rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Nimekwambia Monday to Friday niko kanisani kila siku ya Jumapili. Njoo tuombe, tuamini pamoja, na mkono wa Bwana utaonekana juu ya maisha yako. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki, akutende wema. Amin.